Siku utachipuka, kwa sababu mizizi haijatoka chini. For some time watu wanaweza kuona mti umekauka na mti umenyauka, lakini maandiko yanasema yajapo maji katika mizizi, ule mti utachipuka tena. Kuna watu ambao maisha yenu yamesimia, kuna watu ambao maisha yenu yamefananishwa na mti ambao ni mkavu. Mungu anasema maneno ya Mungu yanapotajwa katika mitaa Kariakoo, na watu ambao wakisikia na masikio yao kifaa cha kusikia neno la Mungu na kulipokea ndani ya mioyo yao. Maandiko yanasema neno la Mungu ni mfano wa maji katika mizizi ya mmea, mtu akilisikia atachipuka upya. Let me tell something, neighbor. Umenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo naenda kumaliza, ni kwamba hii safari njema, maandiko yamesema must be watu wasikie, must be watu waelewe kwamba kwa njia ya Yesu unapata utakaso, kwamba kwa njia ya Yesu unakamilishwa, kwamba kwa njia ya Yesu unapewa freedom ya maisha. Shetani ni mbaya, shetani ni mbaya, hana mahusiano mazuri na mwanadamu, hana urafiki hata kidogo na mwanadamu, hana urafiki hata kidogo na mwanadamu. Shamba anazozitenda mtu mwenye miaka 60 aseme anazitenda mtu mwenye miaka 15. Utashangaa, utasikia mtu amefumaniwa huko, utasikia mtu kabaka, mzee mwenye miaka 60 kalawiti mtoto. Kwa mambo ni vurugu hapa duniani. Shamba ambazo anazitenda kijana na anazitenda mzee. Utasikia mzee kafa akiwa klabu, kashikilia bampa na bia, bampa na konyagi kalishikilia. Kwa mambo ni fagarati. Sisi je, tutapataje kupona tusipothamini wokovu mkubwa namna hii? Yesu anakuelekeza, anakupa njia, anasema msadiki utakuwa na uzima ndani yako, msadiki atafufua maisha yako kama alivyomfufua Lazaro alikuwa na siku 4 kaburini. Ukimwamini leo hii Yesu ataenda kufufua maisha yako leo. Na ni simple sana kumpokea Yesu na kumwamini Kristo, simple sana. Warumi 10:9 anasema ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utakuwa umepata wokovu. Wokovu maana yake ni msamaha wa dhambi. Utakuwa umepata msamaha wa dhambi ndani ya nafsi yako, mkazi wa Kariakoo. Zaidi ya yote tena kusema Mungu awabariki sana wote ambao wamekuwa nami kuanzia mwanzo nilipoenda kutamka maneno ya uzima mpaka sasa ambapo naenda kumaliza. Wakati huu tena kuomba kuelekea mitaa mingine, lakini zaidi tena kusema wapi natokea na kanisa gani naabudu.